J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mnaenda katika mechi ya marudiano dhidi ya Wiliete ambayo itakuwa Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi wa goli 3-0. Tunajua hapa kati pia mtakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, si ndio eh? Lakini kikubwa tunaona Ally Kamwe bado hajaanza hamasa na leo ameamua kufunguka vitu vya upande wa pili. Nadhani kwanza hii ni sahihi akizungumzia issue ya kocha Fadlu na viongozi, imekuwa ndio mada yake leo siku ya leo, na anasema atatoa part 2.
Sikiliza kwambie. Ally Kamwe ipo sahihi kuongea kwa sababu wao kwenye vitu vya Yanga wanakuwa kimbelembele sana kuviongelea. Tena kutumia msemaji wao. Sasa kama imefika kwa wao, haina budi lazima watu waongee. She wangu mimi ndo mwamba wa kwanza nchi hii nilianza kuongea Fadlu Ali Krismasi.
Sawa NASSORO, lakini
Na hata humu mwenu niliwahi kuongea nikatukanwa sana na watu. Si ushaelewa? Watu wengi walinitukana. Ila mimi niliwaambia Fadlu hawezi kula Krismasi. Niliyajua. Na pili, Babu Ali mimi ukiniambia sijui Fadlu anatakiwa Raja Casablanca, mimi sikukubali.
kubali kwa nini?
Kwa sababu kabla hawajafungwa na Yanga mbona hajatokea maswala? Anatakiwa Raja Casablanca.
Unaamini baada ya dabi ndio haya yote yanatokea?
Haya maswala baada ya kupigwa na Yanga ndio yametokea. Kuna mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanapiga kelele mwalimu kaishiwa mipango. She wangu. Na pili, labda nikusimulie. Simba hili sio kama wamemfukuza wao. Mwalimu ndo haitaki Simba. Kwa sababu labda nikwambie ndani ya Simba kuna shida. Hawa mashabiki wapiga kelele kelele, mashabiki oya oya hawajui kinachoendelea. Ndani ya Simba kuna ugomvi mkubwa. Kiongozi wa klabu anataka hili. Sawa. Huku wenyewe kama bodi wenye bodi ya wakurugenzi upande wa tajiri wanataka hili. Kwa hiyo mvurugano hapa hawezi kukaa mwalimu yoyote. Labda nikwambie hapa hawezi kukaa mwalimu yoyote. Simba kinachowasumbua hii habari yao ya mabadiliko. Haya mabadiliko yao wameenda kizamani na ndio maana unaona inawasumbua. Si ushaelewa? Na hawawezi kupona gonjwa hili. Labda waende kubadilisha.
Sawa, lakini NASSORO umenukua hapo nyuma, nkurudishe kidogo, umesema kwamba wao wamekuwa wakizungumzia. Unaweza kunikumbusha labda Ahmed Ally lini kazungumzia masuala ya Yanga kuandika mpaka kwenye mitandao, sio issue ya Simba?
Mambo mengi ila aongelei Yanga, anaweza kukwambia kanda mbili, sio anakuambia nani pale anaizungumzia Yanga. Si ushaelewa sio? Yapo mengi tu. Sisi tumemleta huyu mwalimu wa kwanza, yeye alianza kuongea huyo sio mwalimu. Si ushaelewa? Bahati mzuri mwalimu kaenda kumnyamazisha mdomo. Kaenda kaweka wa kimya. Wewe unafikiri wangetufunga wao sisi tungekaa mjini? She wangu.
Nadhani kwa sasa hivi ni vitu sahihi kuongelewa, ikiwa klabu inahitaji vitu vingine, mfano mnaenda kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mnaenda katika michuano ya kimataifa, kuna hamasa kwenda kujaza uwanja.
Hamasa sio shida kwa Yanga Afrika. Ally Kamwe ni mtaalamu. Anaweza kukujua tripu na kujaje kwenye hamasa. Uliona hapa kwenye nani siku ya mwananchi, watu wengi walitegemea Ally Kamwe ataenda kuzurura mabarabarani. Watu wengi walitegemea Ally Kamwe ataenda kutipita kwenye vyombo vya habari. Ally Kamwe alikaa pembeni, aliwatuma influencer walienda kutembea, akaenda kujaza uwanja. Huwezi kujua Ally Kamwe anakuja na kipi. Si ushaelewa? Kwa hiyo waache watu watulie, wamwangalie Ally Kamwe anaweza akaja na kitu Ally Kamwe na watu wa Yanga wakaitika, wakaenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sasa hivi stories ziko kwa wenzenu, naona ndio kile kinachozungumziwa.
Wewe usiwazungumzie Simba kwenye swala la hili tukifika klabu bingwa. Simba wafungwa. Si ushaelewa? Simba wafungwa hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Hapo ukizungumza masuala kwenda uwanjani unawataja Yanga Afrika peke yake ndio wenye ruksa ya kwenda uwanjani kwenda kuiangalia timu yao. Simba bwana jela jela.
Je, kipi ambacho kinachowafurahisha kwa kocha Fadlu kuondoka, ikiwa ni kocha ambaye pia amepoteza michezo yote dhidi yenu, lakini ndio mmekuwa watu mnaofurahia zaidi?
Mimi sio nimefurahia, mimi nimeumia.
Kivipi?
Mimi nimeumia Fadlu kuondoka kwa sababu katika makocha wote waliokuja Simba, Fadlu ndio aliongoza kufungwa na Yanga. Fadlu kafungwa mechi 4. Hajapata hata goli moja la offside. Hata goli la offside ile hajapata.
Hizi mechi nne zote hizi Simba anafungwa bila bila. Kwa hiyo mwalimu kama akiondoka mimi naumia. Ila kwa mwalimu wanaomleta tunaenda kufurahi tena.
Wanamleta ushamjua?
Mimi ndo mtaalamu nakwambia, nitakwambia huyu anaondoka ataondoka, nikikwambia huyu anakuja anakuja. Simba wanaenda kumchukua Gamondi. Hii kaa nayo.
Gamondi.
Simba wanaenda kumchukua Gamondi.
Sasa uogope ule mziki.
Gamondi mimi namuogopaje? Gamondi alivyokuja Tanzania alikuwa kocha sahihi. Alikuwa kocha mwenye msimamo. Gamondi akaja kubadilika kuwa Mtanzania. Yanga walimfukuza Gamondi kuwa Mtanzania. Kwa hiyo akienda Simba, sisi tushajua Mtanzania mwenzetu na sisi wa Tanzania tunajuana. Haina shida.
Leo unazungumza hilo leo. Kwa mnasifia pila Gamondi.
Aya, Gamondi. Gamondi kama uji vile anateleza.
Pila la Gamondi mlikuwa mnalihitaje?
Akashaondoka Yanga, hatuwezi kumzungumzia.
Na lile pila mlikuwa mnalizungumza.
Si Gamondi
Kulikuwa na gusa acha tuende kwa afu kuna lile pila la nyuma la Gamondi lile.
si hatuwezi kuongea, tunasubiri aende upande wa pili tukamnyoosha.
Bwana anatisha yule.
Tunamsubiri aende upande wa pili tukamnyoosha. Sisi hatuna shida yote na Gamondi.
Stori za Gamondi kwenda Simba umezipata wapi wewe NASSORO?
Sisi hapa kila siku
Gamondi ni kocha wa Black Stars hivi sasa.
nakwambia tena utaenda kujua. Sisi tuna password za Simba. Kila kinachofanyika Simba sisi tunajua. Mimi kama NASSORO Yanga nakwambia tena, mimi kama NASSORO Yanga nakwambia tena, kocha wa Simba Gamondi. Tukae tusubiri.
Na Singida.
Hii kaa nayo Singida wataenda kutafuta kocha mwingine, ila kocha wa Simba ni Gamondi. Kaa naye, utakaa, utafikiria, utakuja kuniambia kitu gani ninachokuambia.
Lakini ni fahari ikitokea vilabu vyote viwili akavifundisha.
Fahari kwa wao.
Kuna hiyo historia.
Sisi Gamondi, Babu Ali, sisi Gamondi tunamjua. Susha, sisi Gamondi tunamjua tofauti wanavyomjua wao.
Hata nyie anawajua.
Hakuna kocha aliwahi kutoka Yanga Afrika akaja kutufunga sisi. Hii kanaye rekodi. Projimo alienda Singida mpaka akaondoka. Hakuna kocha aliyokaa Yanga Afrika.
Hakuwahi kwenda Simba.
Nimekwambia aende Simba aende wapi? Hakuna kocha aliyowahi kukaa Yanga Afrika akaondoka akaja kuifunga Yanga. Tumeenda Kaizer Chiefs, yupo Nasri Nabi kachukua chuma 4.
Mechi ya kirafiki.
Hiyo ya kirafiki ilikuwa kombe uwanjani, sisi tulichukua kombe la Toyota tukarudi nalo. Sio, ila sisi tunawaambia hakuna kocha aliondoka Yanga Afrika akaifunga Yanga. Hiyo akae nayo. Na password za Gamondi sisi tunazijua. Sasa hivi tutakuwa na password ya Gamondi tunayo na password yao wenyewe tunayo. Tunaenda kuweka tita la magoli.
Ally Kamwe anazungumza anasema kuna mtu mmempandikiza pale Simba, yeye ni wa Yanga. Unadhani kitu kama hiki ni sahihi kukizungumza, akiwezi kazua taharuki kwa mashabiki wa Simba, pengine akaanzisha kama taharuki fulani?
Msemaji anarudia, mimi nilishai kuongea siku nyingi. Mimi kila siku naongea, sisi Simba hawatufungi mpaka sio mtu mmoja, watu wetu waondoke. Si ushaelewa? Hii hatuogopi, sisi tunaongea mpaka watu wetu wakishaondoka. Sisi tunajua labda Simba wataenda kutusumbua. Lakini kama watu wetu wapo, sisi tunaangalia muda gani tumharibu.
Sasa hiyo inaleta tafsiri gani kwamba muwafungi kwa uwezo wa uwanjani bali kuna mambo mengine?
Kwani kwenye pichi uone wanakufa, wafungu uwanjani wanakufunga wapi? Na sisi tukishinda, humo humo kuna baadhi ya watu wanashangilia. Sisi kushinda kwetu. Si ushaelewa? Humo humo katika uongozi wao. Sisi tukishinda wao wanafurahia. Kwa hiyo usipate shida. Kwenye watu wao kuna watu wetu. Na ndio maana unaona kila kinachofanyika Simba sisi tunakijua. Mimi nilianza kuongea mapema dabi bado nilisema kocha Simba hadi Krismasi. Watu wakanitukana, wewe leo wamekuja kukubali. Na leo naanza kuongea. Bado hajaongea mtu yoyote, naanza kuongea mimi na kuambia kocha wa Simba Gamondi.
Kwa unavyoona kocha Fadlu Davids labda kuondoka Simba kuna athari yoyote?
Asali wanaweza kuipata kama hawajawa makini. Kwa sababu mifumo hiyo anayo Yanga peke yake, kutimua kocha na timu kuendelea kushinda.
Lakini bado hajacheza hata mechi moja ya ligi kuu Tanzania bara, ina maana anayekuja ndo anaanza.
Na kuambia tena mifumo hiyo kama wataiweza. Lakini mifumo hiyo ndani ya historia au duniani historia hiyo anayo Yanga peke yake. Yanga alitimua kocha watatu ndani ya msimu mmoja na akaenda kuchukua ubingwa. Vikombe vitano. Si ushaelewa? Kama wao wataweza wataenda kufanya vizuri. Kama hawawezi mfumo huo tunaona wanaenda kupoteza. Pengine hata makundi tusiwaone mwaka huu.
Bwana.
Inahitaji uwe na disiplini. Inahitaji muwe na akili zenu viongozi zinachaji kipindi mna kocha mgeni anakuja.
Lakini wewe umetupa za ndani Gamondi, afi Gamondi anashindwa kuendesha timu.
Gamondi si tunamjua.
Kule ligi ya mabingwa umesema anaishia makundi, ligi ya mabingwa rafiki Gamondi anashindwa kuendesha Simba.
Kama Mtanzania she wangu.
Hakuna kitu kibaya kama ukiwa Mtanzania.
Kaipa Singida kombe, umeona?
Kule Singida kwenye ligi utakuja hapa utaona. Kwa vile anakwenda upande wake kwenye ligi ungemuona yule. Babu yule alishabadilika akawa Mtanzania mwenyewe, yaani hata sio Tanzania alitupita. Kwa hiyo amerudi tena vile vile, hawezi kubadilika. She wangu.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki sasa kiujumla wa soka? Ligi tayari imeanza na tunaona Young Africans, Simba Sports Club zitakuja kucheza ligi kuu baada ya kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, na hata Azam FC pamoja na Singida Black Stars ndizo ambazo zilikuwa zinasubiriwa na kote zimefanya vizuri hizo timu.
Labda mimi niwaambie kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga Afrika.
So wote.
Kwa mashabiki wa Yanga Afrika. Ligi msimu huu mechi za nyumbani tunacheza uwanja wa Benjamin William Mkapa zote. Kwa hiyo tunawahitaji kwa wingi uwanja wa Benjamin William Mkapa. KMC kulikuwa mbali. Sawa, KMC kulikuwa mbali. Uwanja wa Benjamin William Mkapa kila mtu karibu anakoenda. Kwa hiyo tunaomba mashabiki tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao mashabiki watu wengine watajua wao na timu yao.
Sawa, mimi nikushukuru sana NASSORO bwana kwa time yako.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.